Maombi sahihi na ya wakati sahihi huleta matokeo ama huleta majibu kwa watu wengi.
A right prayer done on the right time brings bigger results.
Mungu anaposema kwenye neno lake ombeni nanyi mtapewa,
When God says in his word, pray and you shall be given,
inategemea ni wakati upi anaruhusu uombe na uombe juu ya nini.
it depends on what time he allows you to pray and pray for what.
Na maombi hayo unapoomba kwa wakati sahihi ambao Mungu anautaka,
And when that prayer, you do it on the right time that God wished,
husababisha watu kupokea majibu yao ama husababisha watu kupokea vitu vilivyokuwa vimezuiliwa kwa muda mrefu,
it helps people to receive things that maybe A, it was blocked for a long time.
na husababisha watu kufunuliwa kuona vile vitu ambao wasingeviona vikatokea vikaonekana.
And also, it causes people to be revealed, to be open their eyes to be able to see the things that they could not see before, to be manifested.
Na hii husababisha watu wengi kumwamini Mungu upya ndani ya mioyo yao na kujua hakika Mungu anaweza kufanya kile kisichoweza kufanyika kibinadamu.
And this helps people to trust in God anew, because they say God is able to do the things that were not possible.
Siri yake ni maombi sahihi na kwa wakati sahihi.
This is the only secret, the right prayer at the right time.
Na usipoelewa hivyo, ndio maana watu wengi wanaomba lakini hawapati.
And if you miss that, that's why a lot of people pray, but they're not given.
Yakobo anasema kwa sababu maomba vibaya.
Jacob says it's because you pray wrongly.
Hakuna mtu anayeomba kwa kutukana.
There is no one abusing his prayers.
Hakuna mtu anayeomba kwa kukataa mazuri.
No one prays to do not receive good things.
Sasa na maana gani anaposema mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya?
What does he mean when he says you're praying but you're not given because you're doing a wrong prayer?
Ni kwa sababu maombi yao sio ya wakati sahihi.
It's because your prayer is not for the right time.
Kwa sababu Mungu huwa anajibu maombi.
Because God always answers prayers.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand this point?
Maombi sahihi na ya wakati sahihi huleta matokeo ama majibu kwa watu wengi.
A right prayer done on the right time brings results or answers to many people.
Biblia inasema katika Mathayo sura ya 7
The Bible speaks in the book of Matthew chapter 7
na ule mstari wa 7 na wa 8.
and verse 7 and 8.
Nasema hivi: ombeni nanyi mtapewa,
It says, pray and you shall be given.
tafuteni nanyi mtaona,
Seek you shall see.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Knock and the door shall be open.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Because whoever prays will be given,
naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
and who seeks will see, and the one that knocks, the door will be opened.
Amina.
Amen.
Maombi sahihi ni yale ambayo Mungu anakuongoza kwa wakati.
A right prayer is the one that God instructs you for the right time.
Ndio maana Biblia inasema kila jambo na wakati wake.
That's why the Bible says there is a season for everything.
Sio kila wakati unaweza kumshukuru Mungu, lakini pia sio kila wakati unaweza kuomba, na sio kila wakati unaweza kufanya vita vya kiroho.
It's not every season that you can give thanks to God. But it's not every time that you can pray. And it's not every time you're going to do the spiritual battles.
Lakini kila jambo mtu wa Mungu ama kanisa, Mungu akaliongoza nini cha kufanya kwa wakati, wakati huo huo unalipa sana, hasa wakati wa maombi.
But for everything, it will be very value if God instructs for the right time to pray, on the what to pray, it's going to bring result.
Kwa sababu unapofanya kila jambo kwa wakati,
Because as you do everything on the right time,
elewa kuna majibu ya wakati.
remember there is an answer for that right time.
Biblia inasema tafuteni nanyi mtaona.
The Bible says, search for it and you shall see.
Unatafuta kwa njia gani?
Well, how will you search for it?
Kwa njia ya maombi.
Through prayer.
Na Mungu anakuongoza namna gani utaomba.
And God will instruct you on how you should do the prayer.
Tungeweza kusema hivi, Yesu Kristo anasema katika neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 30,
We could have said, Jesus Christ, he said in the Bible, in the book of John chapter 5, verse 30. John,
mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa kielelezo.
Jesus Christ was an example.
Alikuwa anaomba, matokeo yanaonekana.
He would pray and see the results.
Alikuwa anatembea kwenye wakati na mambo mengine yanadhihirika.
He was working on time and other things get to manifest.
Siri yake ilikuwa nini?
What was his secret?
Hakufanya vitu vyake kwa utashi wake.
He did not lay on his own mindset.
Hata kama alikuwa ni mwana wa Mungu, hata kama yeye alikuwa ni Mungu.
Even though he was a son of God. Even though he was God.
Maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno,
Because the Bible says, in the beginning there was the Word.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
And the Word was with God. And the Word was God.
Kwa hiyo Yesu Kristo aliyokuwa neno la Mungu alifanyika mwili, alikuwa Mungu duniani.
So Jesus Christ, as the Word of God, he became flesh and he was God on the earth.
Wakati anaweka msingi wa baba yake wa mbinguni,
When he was put in the foundation of the Heavenly Father,
alikuwa kila jambo anamsikiliza Mungu kwa ajili ya huduma aliyokuwa nayo.
so to everything he did, he was listening to the instruction of God.
Ndio maana anasema siwezi kufanya neno mwenyewe.
That's why he says, he said, I cannot do anything by myself.
Kwa hiyo unapofanya binafsi neno wewe kwa utashi wako, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia,
So as you act on something according to your own things, just because it's mentioned in the Bible,
ni kama unamwamuru Mungu aje afanye kile ambacho ameandika kwenye Biblia.
it's as if you're forcing God to come and perform on what you have read in the Bible.
Lakini ukimsikiliza ili uyafanye mapenzi yake, akakuongoza kwenye neno lake kwenye Biblia,
But if you listen to him, he gives you instruction and they lead you through the Bible.
ndio utaona matokeo wazi kwa maombi uliyoomba, kwa maana yeye amekuongoza kupitia maneno yake kwenye Biblia.
Isn't the answer going to be manifested because he have instructed you through the Bible and what to do?
Kwa hiyo tunapoomba kwa wakati ambao Mungu anautaka,
So therefore, as we pray on the right time that God wished or intent,
maombi hayo huwa yanajibiwa wakati huo huo.
that prayer must be answered on that time.
Kitabu cha Ayubu sura 38
In the book of Job, chapter 38,
mstari wa 11.
chapter 28 and verse 11,
Nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Anauliza swali.
he asked a question there. He says, when I said, this far you shall come, but here your proud waves will be stopped.
Maana yake kuna kuzuiwagwa,
That means there is an stop of things.
na baraka zako zinaweza zikazuiliwa ama zisizuiliwe.
And
Ndio maana kakuachia question mark, zitazuiliwa, utashinda au utashindwa, kwa lugha nyingine.
there is a question mark there because it is will it be stopped or will you overcome for them not to be stopped?
Maana watu wengi wanasikia habari ya Mungu anaahidi kwenye madhabahu, alafu wanashindwa kushika lile neno. Wale wanaoshika, haijalishi wameombewa kuwekewa mikono au hawajaombewa kuwekewa mikono, Mungu anatimizaga ahadi ya neno lake alilolituma kwako.
Because most of the children of God, they hear the promise of God. But it's only those that are going to hold it. Is then God going to follow the word to fulfill it?
Mungu akisema, iwe kupitia mtumishi wake kwenye madhabahu,
Once God speaks, it may be through the man of God on the altar.
anaweza akakuonya jambo, anaweza akakuahidi jambo, na ukaona kwenye moyo wako
He can warn you about something. He can promise you something. And then you get to feel it in your heart.
kama maji yanadondoka ndani ya moyo wako, na ukalishika ukajua Mungu amesema na roho yangu.
As if it's a water dripping in you, in your heart. And then you hold it saying, God, I've spoken to my heart.
Tangu hapo vita vitaanza na shetani, maana aliyezuia usifike ni shetani, lakini Mungu anakuahidi utapita, na wakati anajua na vita, unapaswa wewe kulishika lile neno na sio kuangalia vita vya shetani, ndipo Mungu akuvushe kwa shetani ufike kwenye ng'ambo ya pili.
From that moment, what you're supposed to do is to hold the word of God, because the battle going to come. Devil going to try to hold you down. But what you're supposed to do is to hold the word of God, that he going to come and help you cross over the battles.
Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji
When Jesus was walking on the water,
na akina Petro wako kwenye boti,
and Peter was sleeping on the boat,
Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, Petro alimwambiaje Yesu?
and then when Peter saw Jesus was walking on top of the water, what did he say?
Alimwambia, ni wewe Bwana au naona roho?
He told him, is it you, Master, or I'm seeing spirits?
Yesu akasema ni mimi.
And Jesus said, yes, it's I.
Petro akasema hivi, ikiwa ni wewe, niamuru mimi nije.
And Peter said, if truly it's you, command me to come.
Kwa nini anajua huyo ni master wao, ni bwana wao?
Why does he know that this is the Messiah?
Kwa nini aombe kibali aende na wakati Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao?
Why is he asking for permit when Jesus Christ is the Lord and Savior of their lives?
Tunakuwepo kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ili Mungu ajifunue kwetu.
We live to fulfill the purpose of God, for God can reveal himself to us.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Ndipo Yesu alimwambia Petro, akamwambia kuja.
Isn't Jesus replied to Peter? He said, come.
Petro naye kwa ujasiri akaruka kwenye boti, akakanyaga maji paa, maji yakawa kama kioo, akaanza kutembea.
And Peter, with all the courage, he jumped from the boat and stepped on the water. And the water turned to the mirror. And he started walking.
Petro hakuambiwa na Yesu kwamba kuna mafuriko katikati,
Peter, he was not told by Jesus that there is flood in the middle,
kwamba kuna mapito hapa katikati mpaka unifikie.
that there is some temptation in the middle here.
Yeye alichofurahia, alimwambia kuja, akaja.
What he was rejoicing, he said, come. And he came.
Wakati anakuja, shetani naye anakuja na mafuriko, anakuja na mawimbi.
When he was walking, devil was coming with the floods. He was coming with the waves.
Yeye badala kuangalia aliyemwita,
Now, instead of focusing to the one he called, he was called, the one who was a promise, he said, I'm going to bless you.
aliyempa ahadi, aliyemwambia nitakubariki, aliyemwambia njoo kwangu, akaanza kuangalia mafuriko,
Who told him, I'm going to come to me? He started focusing on the floods.
akaanza kuangalia mawimbi.
He started focusing on the waves.
Alipogeuza macho yake kuangalia mawimbi,
When he turns his eyes to the waves and the floods, what happened to Peter?
nini kilitokea kwa Petro? Alianza kuzama.
He started drowning.
Na Yesu alisemaje?
And what did Jesus say?
Alipiga kimya.
He was silenced.
Anamwangalia tu.
He was only watching him.
Maana alimwambia njoo.
Because he told him, come.
Kama niliangalia njoo na uliniona mimi nikakwambia njoo,
If you looked at me and you saw me and I told you come,
kwa nini unaunganisha vitu vingine
why are you connecting yourself with other things that I did not instruct you or tell you?
ambao mimi sikukwambia? Alipoanza kuzama, ndipo Petro akagundua kosa lake.
When he started drowning, isn't Peter, he understood his mistake.
Hakushika neno la Mungu, neno la Kristo alilomwambia nyuma.
He did not hold the word of God, the word of Christ that he told him before.
Alipoacha kushika, akaangalia pressure, akaangalia mateso ambayo adui anayaleta, akaangalia mawimbi, akaangalia kisukari, akaangalia madeni, akaanza kuzama.
When he stopped holding it, he saw the pressure. He saw the persecution that the enemy brings. He saw the waves and the diabetes and the deaths. He started drowning.
Tunakupeleka mahakamani, tunakupeleka kufungwa.
We're going to take you to court and so and so.
Yakaanza kumzamisha.
He started drowning.
Ghafla Petro alikuwa na neema ya ajabu sana, akajua amefanya kosa.
Immediately, Peter had an amazing grace. He understood his mistake.
Alipomtazama Yesu, akakuta Yesu hamsaidii, ametulia tu.
When he looked at Jesus, he said Jesus is not helping. He's silence.
Ikabidi yeye aliyevuruga ushuhuda arudi kutubu, akaanza kufanya, Bwana Yesu, naomba nisaidie maana nazama.
He must that complain, to repent first. He started doing, Lord Jesus, help me because I'm drowning.
Yesu akanyosha tu mkono, ambia kuja, kama umeapili kuja.
And Jesus raised his hand and said, come. If you have confessed, now come.
Alipomwambia njoo, Petro akaanza kutembea tena juu ya maji.
When he told him, come, Peter started walking once again on the water.
Leo utatembea juu ya matatizo yako.
Today you're going to walk on top of your problems.
Nasikia kuna kitu kinakuja,
I feel something is coming.
na kama hujui utaona.
And if you don't know, you're going to see it.
Utaona neno la wakati.
You're going to see the word of the time.
Woo!
Oh, yes.
Leta hiyo kiti hapo, leta hicho. Hata kama adui alikuwa na sheria juu ya mwili wako,
Even though the Satan had us,
anasema tumejiapisha, tumemwombea, tumempa vitu vya kula, na sumu iko kwenye mwili wake, na mapepo na majini yamenunuliwa kwenye nchi zingine, yako tayari kuja kuua.
as I say, we have sweared, we have prayed, we have fed him with deadly food, and the poison is in the body, and the demons and the evil spirit are there. They're ready to kill.
Nasema leo tutaingia kinyume na sheria zao.
I say, today we're going to go against their rule.
Haijalishi wamekufunga upande gani,
It doesn't matter they've chained you to what side.
na funguo hizo hata shetani mwenyewe hana,
Even the key, Satan does not own it.
ni kama wamezitupa baharini, na nafsi yako imefungiwa huko,
He has thrown into the ocean. And then your soul being kept there.
na hakuna mtu atakaye kutoa.
And no one will take you out.
Wamefungia uchumi wako huko, uzao wako huko, wakakuachia maskini.
They bind your economy there, your children there. They left you with poverty.
Kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinakuja kutoka mbinguni.
There is something that is coming. There is something that is coming.
Wewe, nataka kuambia utaikumbuka siku ya leo.
I want to tell you, you shall remember this is a remarkable day.
Utatembea barabarani ukitoa machozi, watu wakifikiri umepata msiba, kumbe unamfurahia Mungu ambaye hukujua angefanya njia mahali hakuna njia.
You're going to tear up as you're walking. People think you're crying because you lose someone. No, you rejoice in the God of the living God.
Haijalishi majini yamekuzunguka kiasi gani,
It doesn't matter how demons are surrounding you.
haijalishi uchawi wa kwenu na uganga wamekuweka kwenye zindiko kiasi gani.
It doesn't matter the witchcraft and the...
Halo!
Hello?
Haijalishi umekaa kwenye mgodi wa madini na ukakaa ukayajua na ukakaa maskini kiasi gani.
It doesn't matter you'll be working with the mine industry, but you're still poor. It doesn't matter.
Ninaona kitu fulani na utakiona na wewe dakika chache, ndipo utajua neno la Bwana limelijia.
I see something. And you're going to see a few minutes to come. Isn't you going to know the word of God have come to me?
Kuna watu wamefichwa
There's some people that are hidden.
na wengine wameombewa maombi mabaya,
And others have been prayed bad prayer.
na wao wanafunga na kuomba, lakini ni kama kinainuka kitu kinashuka,
And then you fast and pray, but it's as if you're going up and dropping.
kwa sababu wamenaswa na malango ya kuzimu.
Because you've been captured by the gate of Hades.
Sawa sawa na Zaburi 116 mstari wa 3. Kuna watu ambao
There are some people that
milango ile ambayo Mungu anataka ifungue,
the doors that God wants to open.
tuseme hapa ni mlango,
Now let's assume this is the door and this is the obstacle.
alafu hapa ni kizuizi. Sawa sawa na 38 Ayubu mstari wa 11.
According to the book of Job 38 verse 11, this far you should come, but you will not cross over.
Utafika mpaka hapa lakini hutapita. Mawimbi yako yatazuiliwa.
Your proud wave will be stopped.
Kwa unabaki unakwenda unakwenda,
So that become an obstacle you cannot cross over.
lakini wengine huku wamefungiwa hapo
But other people on the other side, the doors have been shut.
na mlango uko sealed
And the door is very sealed.
na hawajui wafanye nini.
And they don't know what to do.
Mungu alisema kwa Koreshi, nitavunja vunja malango upite.
God spoke to Cyrus. He said, I'll break the doors and you shall pass.
Lakini wengine hawatavunjiwa vunjiwa malango, lakini hata kama nyumba ile imesildiwa, leo tutatoboa mahali
Others, the door won't break, but even if the house is sealed today, we're going to break somewhere.
ili utoe hazina zako huko.
So you can take your treasures there.
Hata kama nafsi yako imefungiwa, wamejiapisha makaburini, leo tutatoboa.
Even they took your soul, captured it, hold it in the graves. Today, we're going to break somewhere.
Sawa sawa na Ezekieli sura ya 12 mstari wa 5 anasema, toboa mahali ukutani mbele ya macho yao, ukachukue vitu kwa kuvipitisha pale.
Ezekiel.
My God. Si wamekufungia?
They block it.
Wamesema kama tulivyozika kaburi, nafsi yake naye haitatoka, maana hakuna mlango.
He said, like how we borrow the grave. Now she won't come out because there is no door.
Sisi hatufanyi uganga, ila mbele ya Mungu tunatoboa.
Eyes. We are not doing witchcraft, but before them,
Huku wameweka majini yao, uchawi wao, laana zao.
they put it their demons, their curses.
Mungu anaambia toboa hapa mwanangu, toa watoto wangu.
God is saying, break here and they take it. Oh yes.
Hata kama uko msukule wanaosemaga, sikiliza, haijalishi uko wapi, nitatoboa, nitatoboa, takutoa.
Even taking you as a zombie, it doesn't matter. We're going to break and then we're going to take you out.
Twende mstari wa 7.
Let's go verse 7.
Nikafanya vile vile kama walivyoamriwa.
I will do as I was commanded.
Nalitoa vyombo vyangu wakati wa mchana,
I'm going to take my, he said, I'm going to take my things in the middle of the day.
kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa, na wakati wa jioni nikautoboa ukuta kwa mkono wangu, nikavitoa gizani.
As if I'm shifting the vessels. In the evening, I'm going to break the wall by my hand. I'm going to
Kwa gizani kwa shetani, nikavitoa gizani,
take them from darkness.
nikavichukua mabegani mbele ya macho yao.
I'm going to take them on my shoulders before their eyes.
Unakwenda kuchukua vitu vyako.
You're going to take your things. Oh, yes.
Raka Masaya, unakwenda kuchukua watoto wako,
You're going to take your children.
unakwenda kuchukua cheo chako
You're going to take your position.
waliokificha inaenda kutolewa.
That is the things that are hidden, we are going to take them out.
Say amen.
Say, Mamina.
Sasa shetani anajua Mungu anavunjaga vunjaga malango ya shaba.
Now Satan knows that God can break all the doors.
Amebadilisha mfumo, ameweka na majini yake hapa.
Now he have turned the system. He put his demons.
Sasa Mungu ananiambia toboa ubavuni.
Now God is talking to the man of God. Break the wall.
Hawa wameapishwa kwenye milango ya kukulinda na kuzuia baraka zako, uchumi wako,
Those are being avowed for to protect the door of your blessings and your finance and your knowledge, your children, your kids.
maarifa yako, uzao wako, watoto wako. Oh, oh,
Yes.
Yeah.
Wamekuzuia hapa eh?
They block there.
Mungu anasema toboa hapa.
God say break the other side.
Kutoka sasa, na hao waliozuiliwa na maombi mabaya wasifikia hatima, yanaondolewa.
From this moment. And those have been blocked by bad prayer, not to reach the destiny. I am freeing them.
Na hao
And those that are hidden, they are hidden, their soul be hidden.
waliofichwa nafsi zao, waliokamatwa kichawi, waliozuiliwa mimba zao gizani
They be captured in witchcraft. Their treasure be hidden in the darkness.
na wakazuiliwa huduma zao, wanatangatanga hawajui wafanye nini, wameachiliwa machukizo na mauti
And their ministry be stopped and blocked. They are wondering, they don't know what to do. They carrying a heavy burden and the poverty.
na umaskini. Kutoka sasa, Baba, katika jina la Yesu, ninapotoboa hapa ni ishara, nasema ni ishara ya watu waliokamatwa nafsi zao, mali zao, watoto wao, njia zao.
From this day, Father, in the mighty name of Jesus, as I break this wall, is a sign. I'm saying is a sign to the people that have been captured. Their souls, their wealthness, their children, their ways.
Natoboa,
I am breaking. I am breaking. I am breaking.
natoa, natoa nafsi yako, natoa uchumi wako, natoa uzao wako.
I am taking out. I am taking out your soul. I'm taking out your economy. I'm taking out your children.
Chukua watoto wako.
So take your children.
Wewe uliyetasa, chukua watoto wako.
To you that you are barren, take your child.
Wewe uliyetasa, chukua watoto wako.
To you that you are barren, take your children.
Wewe uliye maskini, chukua nyota yako, chukua kibali chako.
Spirit of poverty, take your life. Take your favor.
Natoa.
I am taking out.
Waliozuiliwa makaburini, misituni, kwenye majangwa, na watoa, na watoa kwa jina la Yesu.
To you that you've been blocked in the graves, in the forest, in the desert, I am taking you out in the name of Jesus.
Waliozuiliwa afya zao, Bwana anawatoa.
To them that their health have been tormented, God is taking them out.
Yesu anawatoa.
Jesus is taking them out.
Amesema toboa ukuta, nami natoboa ukuta.
He said, break the wall. And I am breaking the wall.
Kamata huyo, anatoka nje.
See, that one is running out.
Wale ambao walifanywa vichaa kwenye njia zao, na wakamata.
They were made mad. I am holding them.
Yale majini waliokamata njia zako, yaliyokamata wazazi wako, waliokamata watoto wako, natoboa, natoa watoto wako, natoa uchumi wako, natoa kibali chako, natoa njia zako, na kuinua juu ukang'ae kama nyota za angani.
Those demons that are holding their ways, that they will capture your parents, capture your children. I am breaking. I am taking out your children. I'm taking out your economy. I'm taking out your favor. I'm taking out your ways. I lift you high. You shine like a morning and the light stars and the sickness.
Na magonjwa, natoa magonjwa yako, natoa hayo mateso waliokuwekea ndani yako.
I take out your sickness. I take out those torments that they put it in.
In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu. They gave you.
Natoa uchawi, uchawi na ujambazi, uchawi na uaji, roho ya kuua na kutoa huko, na asema Bwana wa majeshi, na kutoa huko waliowekwa kwenye laana ya ukoo, laana ya kabila lako.
I am taking out the witchcraft and the witchcraft and the thief, kill, murders, and spirit of killing. I am taking you out, taking you out. Says the living God. I am taking you out. You are put it by the curse of clan, the curse of your tribe.
Naona laana, wamekuweka kwenye laana, wanasema kwenu hamfanikiwi kwa sababu mna laana.
I see curse. They put you in the curse. They say to you, you never be prosper because you'll be cursed.
Wamekuachia matusi, wamekuachia maneno, wamekuachia kugombana na kutoa kwenye laana na kuleta kwenye neema ya Mungu.
They release abuse in you. They release words. They release curse. I take you out of curse. I bring you to the grace of God.
In the mighty name
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yes.
Waliotoka mbali na karibu, waliotoka mikoani, waliotoka mataifa ya nje, uweza wa Bwana uko hapa.
They want to come from near and far. They come from regions. They come from nation of us. The mighty power is in this place.
Bwana amebomoa mahali ulikofichwa, unatolewa na hazina zako.
God will break the place. The place that you were hidden. You'll be taken out with your treasures.
Mahali walificha hazina zako, wakakupa machukizo, wakakushusha, wakakukataa.
To where they put in your treasures, they gave you bad things. They torment you. They rejected you.
Umesoma lakini hawatambui CV zako, wanaziweka ofisini, hawataki kukuinua.
You said they don't even recognize your CV. They put in the office. They don't want to elevate you.
Bwana anakutoa huko, wao wanapelekwa hapo, wao wanainuliwa cheo juu.
God is taking you out of it. And the times will be pushed to that. You'll be elevated.
Naona mtu anainuliwa, naona mtu na uzao wake, naona anapewa cheo kikubwa, naona cheo kikubwa.
I see someone be elevated. I see someone with the children. I be given high position. I see a high position.
In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Unajua wanatolewa mahali walifichwa.
They have been taken out from where they were hidden.
Bwana anarejesha watu wake.
God is restoring his people.
Ni nani anayeweza kushindana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliye mfalme wa wafalme?
Who can stand against the God who created the heavens and the earth? The King of kings kingdom.
Ufalme wangu ni ufalme wa milele, ufalme wa mwanakondoo.
My kingdom is eternal kingdom. The kingdom of the Lamb, Jesus Christ.
Yesu Kristo anakuhamisha wewe, anakufungua wewe, unatolewa huko, unatolewa jaani, unatolewa kwenye mateso, unatolewa kwenye magonjwa, unatolewa Ukichaa.
He's shifting you. He's delivering you. You'll be taken out. You'll be taken from the mud puddle. You'll be taken from torment. You'll be taken from sickness. Be taken from man. Madness.
Yes, unarudishwa.
Ndio. You be restored.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea utajiri mpya, vipawa vipya, kibali kipya, nyota mpya, nguvu mpya,
Receive a new riches, new talent, new favor, new light and star, new